Kikweli kuna namna umenishawishi. Ila hiyo biashara siwezi kuifikiria katika maisha yangu. Ya, unajua chakula mtu atakula leo, atakula kesho, atakula kesho kutwa, lakini unafungua duka la simu kaka, mtu ananunua simu leo anatumia miaka miwili, miezi 6, miezi 3. Nadhani hiyo tukutane, nijifunze sana kwanza sana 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 kutoka kwako. Alafu leni nitapata jibu. Baada ya kufanya kwa vitendo kupitia wewe ndio nitajua nini cha kufanya. Sawa. Haya, poa poa. Ngoja nitakucheki. Halo, shemeji. Shemeji. Samahani kidogo. Hivi unanikumbuka?
Ndio nakumbuka.
Nashukuru kwa kunikumbuka. Kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kama hutojali.
Kitu gani?
Unaweza ukanisaidia namba yako?
Sina simu.
Shemeji. Una simu kati simu unaiona mkononi hapo.
Simu niliyokuwa nayo ni ya mume wangu.
Sitaki kuamini, yani hichi ninachokisikia. Haiwezi kuwa hivyo bwana. Yaani kwa jinsi ulivyo wewe utembee bila simu alafu mumeo awe na simu. Mbona unaonekana kama kuna kitu nataka kuninyima?
Kumbe ushaligundua hilo eh? Sasa unaongeongea kitu gani kama hilo ushaligundua?
Lakini nakuomba namba kwa nia nzuri tu. Shemeji.
Umesikia ndugu yangu? Kama nilivyokuambia, tunakwenda ni kwenye hifadhi. Na hapo tulipofikia hapa ndo mpaka hifadhi na kijiji. Sawa? Tunakwenda tunatakiwa tuwe makini sana. Sawa, tuna shida, lakini tukifika huku tukikamatwa shida yake itakuwa mara mbili yake.
Sawa bwana, wewe twende.
Twenzetu basi. Tangulia.
Ah!
Vipi?
Mwanangu mguu unauma kinoma.
Wewe jikaze mtoto wa kiume.
Mwanangu, yaani mguu unauma ndani kwa ndani. Wewe usione hivyo mwana.
Mimi na imani dawa itakusaidia. Sasa umesikia? Baada hapo natakiwa umwambie shemeji sawa, akifunge na kitambaa ili dawa isidondoke. Sawa. Na kuhusu naniliu misuli baadaye unatakiwa unywe dawa ya maumivu.
Poa mwanangu. Fresh mwanangu, nakuelewa.
Mimi na imani utapona. Hii dawa ni kiboko.
Fresh mwanangu.
Mama fresh.
Sasa shemeji, mimi naona hapa nimemaliza, lakini baada ya siku 3 nitakuja kumbadilisha hii dawa. Kikubwa tu uangalizi mzuri ili apone.
Sawa.
Momo, fresh mwanangu.
Poa mwanangu. Tunaona mwanangu.
We baba wewe. Wewe. Sasa hivi ndo usiku ushaingia. Mimi njaa inaniuma.
Sasa mke wangu tunafanyaje wakati unaniona hali yangu ya?
Kwa hiyo mimi inanisaidia nini hali yako? Yaani hali yako, donda lako hilo na njaa yangu mimi naingiliana vipi? Mimi njaa inaniuma bwana. Mimi habari za kushinda shinda njaa, kulala na njaa siziwezi. Wewe mwenyewe unanielewa. Yaani mimi kulala na njaa siwezi.
Basi sawa. Nenda kwa mama mdogo au kwa shangazi.
Nasemaje wewe? Niende kwa mamako mdogo, kwa shangazi yako. Kila siku sisi tunaombaomba, tumekuombaomba sisi. Kila siku naomba, kila siku naomba. Wewe si nilikwambia usiende wewe? Si nilikukataza wewe? Umeona kilanga chako eh? Saizi kiguru chako kinakuuma hapo, nenda kwa shangazi, nenda kwa mama mdogo. Mimi kila siku ndo nifanye kazi ya kuomba. Baba siendi. Ukitaka nyanyuka mwenye na kiguru chako hicho, peleka kwa shangazi zako, kwa ndugu zako. Mimi nataka kula saizi usiku, siwezi kulala na njaa.
Basi sawa. Mimi nitaenda mwenyewe basi. Mimi nitaenda.